Amen. Amen. So tunapokwenda kuimba huu wimbo, kila mmoja ni vizuri kuamini kile ambacho kinafanywa na Mungu. Wimbo unasema Mungu wetu anatenda, Mungu wetu anafanya. Kwa hiyo unapoimba hakikisha kwamba ndiyo sehemu ya maisha yako kuamini kwamba kila jambo linawezekana. Niwaombe sasa nyote tusimame.
Kushoto, twende kushoto, twende kulia, twende kulia. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ehe, ehe.
Huyu aliyezeeka na nguvu zake zimeisha, na hapa na yeye anataka msaada. Kijana wa kiume asiye na akili, asiyejua kutumia akili zake, asiyejua kutumia nguvu vizuri, anataka huyu alete yeye, anataka huyu ampelekee mashuka na mablanketi, huyu amtolee mama, alafu yeye ajibebee tu binti wa watu huyo tu. Huyu mama amefanya kila kitu. Mimi sisiti kuambia wana PhD, kati ya dhambi kubwa hiyo naye ni moja ya dhambi kubwa kwa vijana. Huyu anataka kusaidiwa, huyu unamwangalia na mtu ambaye unamdai, alafu unapima na kazi zake anazofanya, utakuta anachinga marania, anachinga matikiti haya, anatembea nayo, anatembea na matikiti haya, alafu unamdai blanketi, alafu wewe upo tu unapiga rutu unaenda Kilimanjaro, unapiga rutu unaenda Mwaka, unapiga rutu unaenda huku, unashinda unazurura zurura, alafu unataka huyu ndiye akuolewe. Utamuua huyu kabla ya wakati wake. Kuna miaka imesalia, acha malizie miaka yake. Kijana, na wewe pambana na hali yako. Kijana, fanya kazi. Kijana, tafuta maisha, acha kulalalala na kupiga ruti za huku na kule. Hebu vijana, punga mikono hivi, mko bado unaona walivyo wengi. Punga mikono hivi. Wewe mimi hamjanipa mali, mimi hamjanipa blanketi. Wanangu unaodai blanketi. Analima mashamba mangapi mama yake akuletea blanketi? Biashara yake iko shilingi ngapi mtaji akuletee? Pengine ajitahidi akakusomesha na shule, akalipa na ada shuleni. Tunasema kazi haipo, rudi mwanangu, tuseme sisi ukadondoka hapo, maana uzee umeshakufikia. Ni vijana tu wa kuumia. Serikali imesitisha kazi, kwa hiyo hamna ajira. Lakini elimu unayo, elimu manake ndio akili. Tumia akili zako vizuri ili maisha yaende mbele. Na haya maisha yanawezekana tu kufanikiwa. Amen. Hebu tikise jirani yako mwambie tumia nguvu na akili zako vizuri. Amen. Amen. Sizungumzii vijana tu, nazungumzia watu wote na hata vijana wa kike. Tumieni nguvu na akili zenu mpate fedha.
Amen.
Unakwenda kule kila kitu kinatakiwa kule tu. Wanakusindikiza leo ni wasema alafu barikiwe sema leo. Umependeza, umependeza. Eti sasa umependeza. Alafu naangalia kupendeza kwenyewe. Aliyekufanya upendeze eti yule kijana. Yaani hela nazo za sababu yako za kujikirimu hilo nini na nini madudu hayo ametoa yule kijana wa kiume. Na gauni nayo uliyovaa ametoa yule kijana wa kiume. Eti unapendeza. Yaani kati ya watu ambao wapendezi, wewe ndio hupendezi kabisa. Unachukua hela zote kwa mwanaume unakokwenda, alafu unatoa zote, mimi nunulia na hivi, nunulia na simu, nunulia na nini, mimi na wewe, mimi sijui na nini, mimi vyote unipe, maana mimi ni wako. Unakwenda kule hana hata shilingi moja, hata 100 hana. Siku ya kwanza unaingia unapiga miayo. Alafu unasema mwanaume gani? Unasahau kwamba ulibeba zote kwenye sendo. Kwani aliyewaambia sendo tunahitaji nguo mpya nani?
Sema baba.
Nani aliyewaambia? Mmesoma wapi kwenye Biblia? Aliyewaambia sendo mnahitaji na kiatu kipya, mmesoma kwenye Biblia? Mmesoma wapi? Nawauliza mimi. Ninyi mnaong'ang'ania na ninyi mtakaong'ang'ania, mmesoma pamoja na kiatu kipya cheupe. Ukiwa Umetembea ndio wasema ya vijana wanaongelea na maneno eti hii haijirudii, lazima iwe vizuri. Huku unaharibu maisha yako ya baadaye.
Kweli kabisa baba.
Vitu vingine sio necessary. Vitu vingine sio vya muhimu. Hata send off unaweza ukachagua gauni lako zuri, ukanyosha vizuri, ukalitundika kwenye kabati ama kwenye begi, siku yako najua siku ile ukalitoa litaonekana liko vizuri na upako mzuri mpya, na watu watashangaa umetokeza. Sio lazima ukatafute kitu kipya eti haijirudii. Sasa unaharibu na mtaji kule, haijirudii. Unakula na mtaji, haijirudii. Unakwenda kula na mtaji, hamuna. Haijajirudia sasa kule unalala na njaa. Haijajirudia sasa kule hamna kitu, umekwangua vyote. Hujui matumizi ya akili. Hiyo ni failure. Na kama mko mabinti hapa, tumieni akili zenu na nguvu zenu vizuri, na ninyi fanyeni kazi, mfaiti maisha.
Kazi hapa.
Mbona mabinti wamechukia?
Message. Hiyo ni message.
Mfaiti maisha. Ngoja niwaambie, ngoja kuna vitu kama nasukuma kusema sema.
Sema baba, sema.
Ngoja niwaambie. Unaona wamama, kama nyinyi hamjui, ngoja mimi niwaambie. Yaani kati ya watu ambao wanashughulika na kulea familia, nataka niwaambie, sio samahani kile wanaume. Kweli lakini ndio kweli kweli. Sio wanaume, ni wamama. Wababa kwa wanasema bado tunatoa sisi hela. Sawa. Lakini wengine wanakuwa baba kwa hata watoto.
Pangilanda baba.
Siri yao tu, wanasema siri ya nini?
Hapo kazi baba.
Inabidi kujua watu wanaofight maisha kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia ni wanawake. Na kama wako 10 watano ambao wanategemea wanaume ni wachache sana, lakini uhalisia walio wengi ndio wanaofight maisha ya kina mama. Kwa sababu mkia kama binti, fightini maisha, fanyeni kazi, fanyeni biashara, tunawajengea uwezo wa kwenda kukaa vizuri kwa waume zenu na kulea watoto watarajiwa mnaokusudia kuwaleta duniani. Wako wababa wengine wanajua tu kuzalisha, hawajui kulea.
Message hiyo.
Wanataka ulee mtoto wake, umlee na yeye.
Hiyo imeshafika.
Na kama hutaki wanasema ondoka.
Unaona? Na ukalanda baba.
Wapo wengi. Hiyo ni research wengi. Sasa utamwacha huyu unasema nataka kuolewa na mwingine, utaitwa olewa, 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 olewa. Utaolewa na wangapi?
Na wangapi babangu?
Huyu naye unamkimbia tu kwa sababu huyu atoe hela za mahitaji, huyu afanye hivi, unamkimbia. Naongea na ninyi mabinti, maana unafurahia sana ndoa, na hata mwaka huu utakuwepo mfanya biashara. Mbona msemi ameni? Ila hela za nani msiende kwa dai wao, za gauni, za kiatu, sijui na msiende kwa dai. Faitini na nini? Mbona sasa mnajitengeneza vizuri? Kwa nini za sehemu usitumie mdai wao?
Message.
Kwa sasa umependeza hivyo, wanawapa nani anakupa sasa hivi kupendeza? Mbona umependeza vizuri? Muwe na akili. Mgeukie kiti mwambie tumia nguvu zako vizuri, tafuta fedha. Rudia tena mwambie tumia nguvu yako vizuri, tafuta hela. Usiukadanganywa na wavulana.